Mwanaume, si ndio? Na ninapokuuliza ninapokuuliza hapa kwanza ni kwangu, unaletea madharau, unaletea madharau.
Ai, maana hata mimi sijui, hata wewe ni kupewa bure, mimi hata siwezi nikakubali haya. Kwako. Kwako.
Wewe umetumwa.
Kwako.
Unanichapa wewe, hebu niachilie, unanichapa kwa nini?
Madam, umeona? Umeona? Director, umeona?
Unanichapa kwa nini wewe?
Umeona?
Shida.
Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Yes, hello guys, this is Director J na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Wow, tuko mtaa, tumefika, tuko na ndugu yangu hapa.
Yeah.
Mister, unasema aje?
Yeah. Mi niko poa na shukuru tumeshafika nyumbani.
Aha. Aha.
Tunaweza kuelekea tukafanye kile kitu ambacho kimetuleta.
Okay, umetense? Hapo uko sawa? Uko sawa?
Niko sawa, niko sawa.
Uko fiti?
Ya, niko sawa.
Sawa sawa basi.
Ya, ndio ndio.
Acha tuende. Uko fiti? Kwa tayari? Ndio saizi. Sawa, ina shida tutangulie.
Sawa sawa.
Juu huku ni kwako.
Karibu sana.
Sawa sawa, asante. Yes.
Karibu.
Karibuni. Aha. Ah. Ndio huku.
Ya, ndo hapa.
Aha.
Karibu sana.
Asante sana. Niangalia kama kuna mtu. Labda anaweza kuwa kuna mtu.
Sijui kama kuna mtu hapa.
Hapa. Sawa sawa.
Eh, mambo. Na wewe unatafuta nini hapa?
Ndio huyo.
Hapana, sio huyo. Jordan. Na wewe ni vipi?
Eh?
Unatafuta nini hapa?
Hawa ni kina nani?
Hawa ni marafiki zangu.
Eh.
Ya, karibu sana Director J. Karibu sana kwa nyumba.
Yes. Ashukuru.
Hapa ndiyo nyumbani kwangu.
Pana nyumba smart bwana.
Nashukuru Mungu.
Yes. Huyu msichana kama amekasirika. Habari yako madam?
Mimi niko poa.
Nini mbaya tena?
Mimi sina ubaya.
Hataki kutukaribisha. Na
Si umeambiwa karibu na mwenye nyumba.
yeah.
Eh.
Lakini unakaa uko na hasira sijui nini mbaya.
Mimi niko poa. Mm.
Ya, kwa hiyo kama nilivyokuambia Director J, hapa ndio nyumbani na Mungu amenijalia kuwa na watoto wawili.
Okay.
Awe huyu anaitwa Jarini. Jari, Jordan, na yule pale ni kijana anaitwa Jordan. Kuja baba, kuja. Kama unavyoona hawa ni watoto wangu, Mungu amenijalia, ni mapacha by the way.
Oh, ni mapacha.
Ni mapacha.
Yes, ulikuwa umenichapia pale kwa ofisi.
Ni mapacha na
Kuja mama. Kuja. Uko na warembo bwana. Kuna mtoto smart. Kuja mama.
tunashukuru Mungu.
Mama.
Na ni muda mrefu sijakutana nao, ndio maana unawaona ni kama vile wananishangaa shangaa hapa, lakini wako sawa kabisa.
Mama.
Baba, unaendeleaje?
Hata huyu amenipenda. Unajua mimi napenda na wasichana. Niko na kisichana.
Kweli eh?
Niko na kisichana kimoja hapo.
Oh, sawa sawa
Kirembo sana mama. Mambo. Huyu anaitwa nani? Huyu anaitwa nani huyu?
sawa sawa. Mama, ulinimisi eh?
Huyu ni nani? Huyu ni nani? Eh?
Sema dadi.
Amekusahau. Ama huyu anaitwa nani?
Haya, shuka.
Hmm?
Shuka baba.
Dad.
Kaa pale, mwanangu kaa pale.
Daddy. Daddy. Eh? Okay. Niambie nisikie.
Ya, huyo ni sister ya mke wangu.
Okay. Oh.
Ya, naendeleaje hapo nyumbani?
Niko poa.
Na mama Jarini yuko wapi?
Mimi ameniachia watoto akaniambia anakuja. Sijui ameenda wapi.
So hujui kwamba ameenda wapi? Sawa. Karibu sana Director J.
Nashukuru.
Tuko nyumbani. Usijali baba.
Nashukuru ndugu yangu.
Unaweza chukua, kuna vitu nimeletea watoto. Unaweza chukua hapo uwapatie na itakuwa vizuri.
Si uende uwapatie. Si umefika. Umekuja kuona watoto wako, si uende uwapatie. Mm?
Kwa nini unaniongelesha hivyo?
Wewe usiende uwapatie, usiende uchukulie watoto wako zile vitu umewaletea
Kitu cha kwanza nimekuuliza mke wangu yuko wapi kwa upole kabisa.
Simpigie simu muulize ako wapi. Kwani mke wako ni mtoto.
Sawa, Director J. Samahani kidogo. Acha nipatie watoto kitu hapa. Naona wamenimiss, ni siku nyingi.
Okay.
Acha niwapatie kitu hapa. Baba, twende, twende, twende niwapatie kitu. Usijali baba, karibu sana nyumbani.
Nashukuru, nashukuru.
Usijali, karibu sana.
Asante. Madam, mbona unakaa umekasirika?
Njoo hapa, njoo hapa.
Kwani tumekuudhi kukuja huku?
Sasa mimi siwajui. Nimekuja na mtu, hata huyu mtu sijui last kuonekana kwa hii nyumba ilikuwa lini.
Okay, siko baya. Mi naitwa Director J. Na napenda amani na napenda ku make urafiki na watu. But you see umekasirika, umejam, sijui shida iko wapi.
Mi sina shida. Si amewaleta. Na hata hakuna mtu alimpigia simu akamwambia eti anakuja. Hata bibi yake ajui.
Wananyang'anya.
Pole pole.
Basi.
Hata bibi yake ajui.
Ajui. Na hata mimi nashangaa, sijui naona kamera, sijui ni wewe, sijui director wote, hata sijui.
Si tumekuja tu ku surprise. Tumekuja tu ku wa surprise tu, si kwa ubaya. Ndio maana nakwambia usikuwe na roho mbaya, maybe unaweza haribu surprise.
Na nini sasa?
Eh?
Sawa, leteni surprise.
Yes.
Leteni surprise.
Labda tu nimuulize, unajua sasa ndio kwanza tumefika hapa nyumbani na tumemkuta huyu anaitwa Anita. Labda nijaribu tena kumuuliza kwa mara nyingine, maana amenichanganya kidogo.
Mimi nimekuchanganya na nini?
Kwanza ndio kwamba nimefika, alafu ananiongelesha utafikiri.
Sasa kwani mimi ni bibi yako? Ulikuwa unataka nikimbilie nikuaga? We. Wewe unataka aje?
Nataka uniambie tena kwa sababu nimekuuliza kwa upole kabisa.
Nimekwambia bibi yako aliniachia watoto akaniambia kuna mahali anafika. So mpigie simu mwambie ako, umuulize ako wapi.
Unajua mtu akiwa anatoka kwa nyumba, umesikia?
Aiwa.
Mtu akiwa anatoka kwa nyumba lazima aseme, lazima kwambie.
Hata hatukujui hatukujui.
Amekuachia hao watoto ni wadogo.
Ama umekuja kushuti wimbo. Eh?
Umeelewa? Amekuachia hao watoto ni wadogo. Anapotoka ni lazima kwambie, wewe si ni sister yake?
Asi nimekwambia mahali aliniambia naenda.
Hapana, wewe ni sister yake. Amekwambia, lazima kwambie kwamba ninaenda mahali fulani, nitakaa muda fulani, nitarudi, kwa sababu amekuachia watoto.
Kwa hivyo unataka aje? Unataka aje? Unataka aje? Unataka ujue bibi yako ako wapi?
Ninataka kujua kwamba yuko wapi.
Nimekwambia sijui. Aliniambia, aliniachia watoto na akaniambia kuna mahali anafika. Wewe unataka aje? Wewe pia wewe usiniletee mashida zako.
Na unaweza kunipatia heshima?
Aiwe.
Unaweza kunipatia heshima?
Heshima gani? Si pia wewe kuja na heshima yako. Sasa wewe unaingia tu na watu. Pupu, hata hatujui, hata watoto wenyewe hata hawakukumbuki.
Hawa watu, huyu anaitwa Director J. Huyu ni rafiki yangu, na kama ni rafiki yangu na kama ni mgeni wangu, lazima niingie naye kwa sababu hapa ni kwangu.
Sasa shida na unaniambia nifanye aje? Na bibi yako anajua. Bibi yako anajua ulikuwa unakuja na wageni.
Wewe haikuhusu. Wewe kinachotakiwa uniambie ni kwamba yupo ama hayupo.
Na mbona unaniuliza maswali haya? Ngojea bibi yako basi muulize hizo maswali na wewe usinisumbue.
Utanipatia heshima? Hapa ni kwangu, utanipatia heshima?
Heshima gani?
Ninataka nikuulize tena, yuko wapi my wife?
Ama umekuja na watu mkuje mtumalizie kwa hii nyumba.
Wewe umeona kuna mtu ameshika bunduki hapa? Umeona kuna mtu ameshika bunduki?
Na mbona unakuja na ukali? Si ukae chini kama wewe ni mwanaume kamili, si ukae chini na kuwe na heshima.
Kwa hiyo mimi si mwanaume, si ndio? Na ninapokuuliza
Ai, maana hata mimi sijui, hata wewe ni kupewa bure, mimi hata siwezi nikakukubali.
hapa kwanza ni kwangu. Unaletea madharau.
Kwako?
Unaletea madharau.
Kwako?
Wewe umetumwa.
Kwako, kwako, kwako saa ngapi?
Hapa sio kwangu.
Wewe last kukua kwa hii nyumba ilikuwa lini?
Na usiniongeleshe hivyo. Umesikia?
Wewe umenipata hapa kwa hii nyumba.
Nimekuambia usiniongeleshe hivyo.
Ai wewe. Pia wewe usiniongeleshe hivyo. Mimi sitaki stress. Mimi niko kwa sistangu na niko na right ya kukua kwa sistangu. Hata wewe hatukujui.
Director J. Ndio kama unavyoona, huyo ni kama nilivyokuambia, huyo ni sister ya mke wangu, lakini kama unavyoona anaongea tu, ni kama kuna kitu, ni kama kitu wamepanga.
Naongea tu kama kasuku. Kwa hivyo unataka aje? Tumepanga nini?
Haiwezekani mimi ni mgeni na hapa ni kwangu. Ninafika hapa ninamkuta huyu, ninamuuliza my wife yuko wapi? Obvious.
Bibi yako ni mtoto. Eh? Bibi yako ni mtoto. My wife yuko wapi?
Ninapokuuliza ni lazima uniambie kulingana ninavyokuuliza.
Mwanaume, mgeni, pigia bibi yako simu uache kunisumbua akili. Si upigie bibi yako simu.
Na wewe kwa nini unakuwa na madharau hivyo? Kwani kichwa chako kinakuaga vipi?
Kinakuanga hivyo unaona. Wewe unaona kiko hivyo, kiko aje? Kimeshukwa.
Unatoka from nowhere, hata hatujui, hata tushasahau na wewe.
Hauwezi kuniongelesha hivyo, hauwezi kuniongelesha hivyo.
Unakuja tu na watu, oh, unaingia tu kwa nyumba.
Ni sawa, ni sawa. Ni sawa.
Introduction, introduction. Kwani ni nini wewe ama unatuuza? Unajua siku hizi nyinyi wasanii nyinyi hata nawashuku sana.
Wasanii unawashuku na nini?
Ama maybe ulikuwa unashuti wimbo alafu ukasahau njia.
Wewe, wewe. Usianze kuniongelesha habari ya usanii wewe, usiniongeleshe habari ya usanii.
Ai we, pia wewe usinipoint, usinipoint.
Kwa nini sikupoint?
Hata hujui gharama yangu.
Hata naweza kukugonga sana wewe.
Ah. We,
Wewe.
Boss wa
usinipoint.
Wewe,
bro,
Ah.
hapana director. Hapana, hapana.
fanya hivi.
Hawezi kuwa
Usinipoint.
Okay. Ni mwanamke bro.
ananiongelesha hivyo.
We mwanaume kamili, mbona unachapa wanawake?
Hapana, hata kama ni mwanamke lazima ni wewe unachapa mwanamke gani? Hapa ni kwangu.
Hebu enda ukalishe huko wewe na Ulinikataza.
Na si nilikukataza wewe kuja kwangu hapa.
Mimi nilikuja hapa nikakupata. Nilipata sister yangu na watoto wake.
Nilikukataza usiwahi kanyaga tena kwangu hapa.
Hata hujui, hata atashangaa sana akikuona wewe.
Siliwahi kukufukuza wewe. Juu ya tabia zako.
Ah. Kwa hivyo unataka aje?
Director, huyu yani amekuwa akitugonganisha na mke wangu kila anapokuja hapa. Kulikuwa na maishu mengi sana ambayo alitokea amekuja huyu.
Ehe. Wewe kazi yako tu ni kuanika familia yako kwa mitandao, sijui nini, sijui makamera, sijui nini.
Alileta maishu mengine mpaka akaanza Ninapoongea na director unafaa kunyamaza. Umesikia?
Ninyamaze basi, usiniongelelee huyu huyu.
Wewe hapa ni pangu.
Siongee na ukuta.
Umesikia?
Point ukuta, useme hii ukuta, usiniongelee pia wewe. Ah.
Director, huyu nitamtandika huyu.
Nani? Nitandike.
Okay, there's no need.
Si unitandike.
Okay, kitu naweza kuuliza madam, ako wapi mwenye mke wake? Ako wapi?
Si umesikia nikimjibu?
Acha director. Acha nimpigie.
Bibi yake aliniachia watoto, sistangu.
Acha nimpigie. Juu huyu hapa hawezi kutuambia kitu huyu. Hata tuambia kitu.
Na mbona unaniuliza?
Nimemuuliza mara nyingi, yuko wapi?
Na kwa nini unaniuliza?
Hataki kusema.
Okay, usiniongeleshe. Aiwe. Nonsense. Sasa wewe unaniambia nini?
Madam uko tough.
Sasa mtu akikukujia tafu pia.
Ni kiburi, hawa ni kiburi, ni kiburi. Huyu na sister yake wanakuaga hivyo.
Okay. Tunakuanga hivyo.
Halo? Eh, uko wapi?
Unaweza tokea sauti tafadhali?
Ati unasema uko wapi? Halo? Ati unasema uko kwa nyumba? Unasema uko kwa sikupati vizuri, hebu ongea vizuri. Unasema? Eh. Mhm. Oh, ulikuwa unaangalia watoto. Leta simu wewe. Unafanya nini?
Nipe simu yangu. Nipe simu yangu.
Ulikuwa unamwambia nini?
Umesikia nikiongea na yeye?
Nimekuuliza.
Na umesikia nikiongea na yeye?
Tulia kwanza. Nimekuuliza yuko wapi?
Kwa hivyo sitashika simu yangu.
Nimekuuliza yuko wapi?
Wewe mimi usiniweke kama bibi yako eti unamkalia.
We, umesikia?
Tafadhali mimi usinikalie.
Nimekuuliza yuko wapi, alafu haujanijibu.
Ni mtoto. Ni mtoto.
Saa hii unakaa hapo unaanza kumtext, unaona director? Ndio hii message alikuwa anamtext, si alikuwa na unaona chenye ameandika huyo?
Gani?
We, umesikia?
Message gani? Pia wewe usiniletee.
Wewe umekuja umetuma kuja kuniharibia ndoa, si ndio?
Ah, usiniletee wewe.
Umekuja kuniharibia mwanamke, si ndio?
Okay, si unataka kunipiga? Basi nipige kama wewe ni mwanaume.
Hebu kidogo ni.
Ndio hii. Unaweza soma, ndio hii.
Hebu kidogo. Ati sasa sis.
Na wewe unaangalia nini?
Hicho kibwana chako
Tulia wewe.
Nitulie nini?
kiko hapa hicho kibwana chako kiko hapa kimekupigia simu kikakwambia kinakuja.
Si nilikuuliza ukakataa. Ati anasema nini?
Si ndio hii?
Wewe unajaribu kusema kibwana,
Okay.
Usinipige.
unajaribu kusema kibwana.
Ngoja, hapana bro, hebu tulia.
Hebu kaa hapa wewe.
Piga si.
Hebu kaa hapa.
Hebu tulia.
Kaa hapa chini.
Ona.
Hebu kaa chini hapa.
Kai.
Hata hufai kukaa kwa viti. Kaa chini hapa.
Niachilie.
Kaa chini hapa.
Fala.
Kaa chini.
Ona, madam.
Kaa chini hapa. Kaa chini.
Okay, bro.
Na si aniachilie basi.
Hapana, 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 hapana. Unasema kibwana.
Niachilie.
Hizo ndo tabia mmekuwa mkifanya, si ndio?
Okay, umetoka
Nimekuambia hizo ndo tabia mmekuwa mkifanya.
huko Tanzania kuja utuue.
We, umeona kuna mtu ameshika nani hapa?
Wewe ni kibwana, wewe hata hujui mwanamke.
Bunduki. Mimi ni kibwana. Mimi ni kibwana.
Hebu niachilie.
Hatuna. Hebu kaa chini hapa. Kaa chini hapa. Kaa chini hapa.
Niachilie.
Kaa chini hapa.
Utaumizana.
Hapa.
Ah, ni hivyo bro, ni hivyo.
Kaa chini hapa.
Utamuumiza, ni hivyo.
Niachilie.
Sawa.
Ati unasema nani?
Hivyo.
Hebu niachilie.
Sawa.
Unasema nani?
Si uniachilie.
Sawa, ni hivyo.
Hapana, anasema mimi kibwana.
Wewe ni kibwana.
Kumaanisha kwamba hizi tabia zimekuwa zikiendelea mimi nikiwa sipo.
Wewe ni kibwana.
Madam, si unyamaze, najaribu kukusaidia.
Umesikia director?
Sasa wewe unanisaidia nini?
Okay, najaribu kumwambia acha kwa.
Hawezi kuniita kibwana, mimi si kibwana. Umesikia director?
Lakini mbona unamwambia, mbona
Ingekuwa ni wewe unaambiwa kibwana, ungejisikiaje?
Hebu wewe niachilie basi. Na si uniachilie.
Nikuachilie nini?
Okay.
Nimekuuliza yuko wapi, kumaanisha wewe unajua mahali aliko, si ndio?
Juu ni mtoto, ni mtoto.
Nimekwambia hivi, kumaanisha wewe unajua mahali aliko.
Wewe usiniletee, hebu niachilie. Si umpigie simu muulize ako wapi.
Utaniambia uniambii? Utaniambia uniambii?
Sikwambie. Na nimekwambia ako wapi.
Director.
Madam,
Si umeniambia nikae chini na nimekaa.
hebu mpigie tena usikie, muulize ako wapi.
Hebu
Ati alikuwa amekwambia nini?
acha nimpigie.
Unaweza tuwekea loudspeaker tu tafadhali. Tafadhali tu. Hiyo ndio kazi yetu.
Halo?
Yes, mambo.
Poa, uko wapi baby?
Niko kwa nyumba.
Uko kwa nyumba?
Eh, niko kwa nyumba, hata nilikuwa najiandaa niende nikabuy hapa. Watoto wako walikuwa wananisumbua sumbua kidogo.
So uko karibu na watoto hapo sasa hivi?
Eh, lakini nataka kutoka, nataka nitoke kwanza.
Na maana nimekupigia, nilikuwa nataka kuongelesha watoto nijue wanaendeleaje pamoja na wewe.
Oh, fanya hivi, ngoja nishuke chini kidogo. Alafu na nikirudi nitapata uongee na wao tafadhali, masaa imeenda.
Umeona? Nimempigia anasema yuko kwa nyumba. Na huyu namuuliza, namwambia yuko wapi sister yake, ananiambia kwamba eti ajui. Na wakati huo tumekuta simu yake akitext kwamba akitext akiniambia mimi ni kibwana. Sijui kama wewe Director J utasemaje?
Sasa wewe umeingia kama unanipiga surely.
Nimeingia kama nakupiga.
Ungekaa vizuri chini.
Nimekuuliza vizuri, nimekuuliza vizuri kabisa.
Simu inaitwa huku.
Hata ni yeye anapiga. Hata ni yeye anapiga. Haya, pokea. Pokea. Hawa wanakuaga hivyo direct. Pokea, weka loudspeaker. Weka loudspeaker hapo.
Guess what?
Ongea.
Yaani leo boss Ruben ameniambia tunaenda out. Kwa hivyo please make sure umejiandaa, nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi. Yaani ung'are tuende, tuna maform smart sana. Sawa?
Umeona?
Yaani mbona hata uongee? Wewe na wewe sisi watu wako na shida hii simu yako iko na matatizo gani kwani?
Mwongeleshe.
Ah, si hata uongee hata nijue kama uko sawa. Basi wewe uko ready. I'm coming, niko na mafomu sana. Hii simu yako inakuanga na shida hata inanikosa. Ah.
Kwa hiyo hiki ndio ambacho kimekuwa kikiendelea hapa kwa nyumba. Nafikiri wewe mwenyewe Director J umeona. Kitu cha kwanza nafika hapa nauliza huyu mwanamke. Nasema sister yake yuko wapi? Aniambii. Alafu cha pili anaandika message kwa simu yake ananiambia mimi kimwanaume. Akitext sister yake. Ati hiki kimwanaume kimekuja hapa si kikifanya nini na nini. Umeona hayo ni mambo mazuri kweli Director J? Ina maana ni kusema hiyo miezi yote nimekuwa sipo hapa, ina maana ni kusema hayo yote umekuwa akinifanyia hawa.
Tumekufanyia na nani? Sasa wewe umeingia hapa kama unanichapa, ulikuwa unataka nifanye aje?
Umenifanyia na sister yako. Na nilikufukuza wewe nikakwambia usiwahi kuja hapa kwa sababu miaka muda wote ulikuwa ukikuja hapa unavuruga familia.
Mimi nimekuja kwa sister yangu. Mimi nilikuwa nakuja kwa sister.
Na si nilikufukuza wewe. Ina maana umekuja hapa tena kunivurugia familia, si ndio? Ninakuuliza.
Ai, mimi sijui.
Ninakuuliza. Ninakwambia utaondoka. Hata ikiwezekana hautalala leo hapa. Utajua mahali utalala wewe na sister yako. Nimekwambia Director J. Ni kama nilivyokuambia. Nafikiri mambo umeyaona kama yalivyo. Ndio kama hivyo. Mimi nimekuwa sipo. Sasa nashangaa haya mambo yanatokea wapi? Ndio maana nikakutafuta kwa sababu nilikuwa na mashaka na haya mambo kwamba inawezekana yakatokea. Just imagine huyu ni sister yake na anakuja kunifanyia hivyo. Hebu angalia wewe kama ingekuwa ni wewe. Ana text message anasema ati kimwanaume kimekuja hapa sijui kinaleta leta nini. Mimi naitwa kimwanaume leo hii. Nimekuwa Tanzania sio kwamba nilikuwa nimeenda kupoteza muda huko. Nimeenda kutafuta ili familia inani iweze kula. Lakini pamoja na yote hayo mimi nimekuwa nikipata pesa hata kama ni kidogo ninatuma.
Sasa hebu nikuulize swali.
Ninatuma.
Uache bibi yako hizo miezi zote, alafu tu unatuma pesa tu. Hata watoto hujui wanakaa aje. Mimi hata nilikuwa nasaidiana na sister yangu, namsaidia kulipa rent.
Wewe kama nani unamsaidia kulipa rent?
Kama mimi sister yake.
Nimekuwa nikituma, ina maana hizo pesa zimekuwa zikienda wapi?
Amekuwa akiniambia hakuna kitu umewahi kumtumia.
Amekwambia hivyo? Unaona Director J? Yaani mimi nimekuwa nikituma pesa, alafu yeye anaambia sister yake hakuna kitu nimekuwa nikituma. Nimekuwa nikituma pesa ya rent, nimekuwa nikituma pesa kidogo nachopata na watumia angalau wakule. Alafu yeye anakuja kuniambia kwamba eti mimi nilikuwa situmi pesa, ati yeye amekuja hapa sasa ndio yeye amsaidie my wife.
Wewe umekaa hapa for how long?
Umsaidie ama umharibu?
Mimi nimekaa wiki 2.
Wiki 2 umekuwa ukilipa rent wiki 2?
Si sister yangu alikuwa analipa.
Mi sahii siko job. Sasa aliniita tu nisaidie, nikuwe namsaidia kukaa na watoto.
Sasa ni kipi ambacho wewe umekuwa ukimsaidia?
Si watoto.
So usaidizi ni wewe kuja hapa na kuniita kimwanaume. Just imagine wewe ananiita kimwanaume.
Mimi nimekuita na mdomo yangu.
Hata mke wangu hajawahi kuniita kimwanaume. Ati kimwanaume ana text kwa simu yake ati kimwanaume kimefika hapa, sijui kinaleta nini na nini, kimwanaume.
Hata si kimwanaume, kibwana.
Kibwana, anasema kibwana.
Ni
Kweli eti mimi ni kibwana?
Ni kama tu kimwanaume.
Ni kama kimwanaume, yani ni kama kimtu ambacho hakieleweki. Nina familia, angalia watoto ndo hao, nina familia. Sasa hii naitwa kibwana.
Sasa unataka mimi niseme aje?
Mbona ulikuwa unamtext ukimwambia hivyo? Ako wapi basi? Kama uko
Si amempigia simu, si amekwambia mahali yako.
Acha kuongea ujinga wewe. Nimempigia simu manake nini?
Naongea ujinga. Si umempigia simu? Wewe amekwambia ako wapi?
Ameniambia nini? Wakati nakuuliza wewe umeniambia nini?
Kwani ni nini mlikwazana last time? Kwa sababu nasikia kama
Sasa huyu mtu, mimi huyu mtu hata
Ah, huyu haeleweki huyu. Haeleweki, kila wakati akija kwangu ni lazima achonganishe familia, achonganishe familia.
huyu mtu ananichukianga tu bure. Mara
Sijawahi kujua huyu mwanamke anataka nini hapa kwangu. Ni shemeji yangu lakini hawezi kunipea heshima wala hajiheshimu.
Mimi nilikuja kama hayuko.
Hata nashindwa Director J, sijui nitafanya nini. Ndio maana nimekuita ili uweze kunisaidia kwa sababu mimi nimeshindwa, nifanyaje? Wewe angalia, mimi nafika kwa nyumba nakutana na maisha.
Hebu fanya hivi. Hebu pigia mke wako tena umuulize atachukua dakika ngapi ili akupee simu muongee na watoto. Ndio tujue kama anakuja saa hizi. Kama sivyo upee huyu simu, ampigie amuulize huyu amuongeleshe vizuri.
Eh, acha.
Kama
Sasa niongeleshe vizuri na ashasikia sauti yake.
Utamuongelesha. Utamuongelesha.
Amesikia? Amesikia sauti yake?
Si sistangu amempiga simu alafu akaongea.
Amepiga simu akasema nini? Amepiga simu akasema nini?
Hebu mpigie sikia kama
Nitampigia kwa simu ya huyu. Nitampigia kwa simu ya huyu ndio amuulize utakuja saa ngapi ndio tusikie.
Sawa.
Pigia simu, ni lazima umpigie simu na umuongeleshe na asijue kama mimi niko hapa.
Mimi sipigii sistangu.
Muongeleshe. Utampigia umpigii?
Mimi simpigii, mimi siwezi saliti sistangu.
Ninataka umpigie. Mara ya kwanza ametudanganya, amesema yuko kwa nyumba. Sasa hivi nataka umpigie aseme yuko wapi, atachukua dakika ngapi kufika hapa, ndio tusikie kitu kinachoendelea kwa simu yako.
Mimi nimekwambia simpigii, simpigie na hiyo yako. Mpigie na hii yako.
Nimekwambia utampigia umpigii?
Simpigii.
Utampigia umpigii? Ninakuuliza utampigia umpigii?
Simpigii.
Utampigia umpigii?
Na si umpigie.
Shika simu umpigie.
Mpigie basi.
Nimekwambia utampigia umpigii?
Mimi simpigii. Na usinichape tena wewe.
Nimekwambia utampigia umpigii. Nimekwambia utampigia umpigii?
Bro, bro.
Hapana, utampigia umpigii?
Ona, usimforce. Ni mwanamke tu.
Utampigia umpigii?
Sawa? Usimforce tafadhali. Tafadhali.
Hapana Director J.
Nakuomba tu usim.
Hapana, wewe umeona venye wananidanganya hawa.
Lakini there's no need.
Hapana, lazima mpigie. Unajua sipompigia hatutaelewa.
Nakwambia-
Umeshaelewa? Lazima mpigie ndio tuweze kuelewa yuko wapi. Mara ya kwanza amesema kwamba yuko sijui karibu kuja, sijui yupo kwa nyumba anaandaa sijui vitu na nini na nini. Namwambia nataka kuongea na watoto. Anasema sijui subiri kidogo, kuna vitu nafanya sijui nini na nini. Sasa hivi wewe umeona chenye kinaendelea kati ya huyu na my wife. Wanatextiana sijui mara kimwanaume mara si kibwana mara si kinini, kumaanisha huyu anaelewa kitu ambacho kinaendelea.
Naelewa nini?
Ndio maana namwambia atampigia.
Hakuna kitu naelewa.
Utampigia umpigie?
Bro, tafadhali.
Hapana, utampigia umpigii? Shika simu mpigie. Shika simu ndio hii hapa, mpigie. Mpigie saa hii.
Sawa, ngoja basi.
Pigie saa hii. Nataka tusikie. Huyu mwanamke ni muongo. Mara ya kwanza amesema haelewi, sijui mara hataki kumpigia. Kuna nini ambacho kinaendelea? Hebu mpigie simu sasa hivi. Mpigie simu, mpigie simu na uweke loudspeaker. Weka speaker na simu hapa.
Sasa unataka nifanye?
Weka sauti, weka simu hapa, weka simu hapa. Mpigie. Muongeleshe tusikie.
Tunaona achukui.
Haya, ndio huyo achukui simu.
Acha tu mbaye wake ache mpaka ijikate. Ekelea hapo juu.
Achukui simu. Wekelea simu hapo. Kumaanisha huyu anaelewa ambacho kinaendelea. Umesikia nani Director J? Huyu hapa ni kumaanisha anaelewa chenye kinaendelea. Ndio maana tunamlazimisha mpigie simu, hataki kupiga simu. Ndio hiyo simu, piga tena. Kama ashiki ndio
Yaani mambo.
Hello sis. Network. Hello?
Sis, nasikia.
Niambie.
Hello.
Niambie.
Nikupate tu umejipanga, yani mafomu imeivana sio mchezo yani. Yaani leo tutakula bata hatari. Kwa hivyo jipange kabisa. Sawa, nakuja muda sio mrefu.
Sawa.
Anachukua dakika ngapi?
Utachukua
Mpaka saa zingine kula hata hutaki kuongea, shida ni nini?
utafika utafika hapa saa ngapi? Utachukua dakika ngapi?
Like 10 minutes.
Sawa.
Haya, sawa eh. Kwa hivyo ukuwe sawa, nakuja sasa. Itabidi nikubaie simu.
Sawa.
Sasa Director J, nafikiri wewe umeona hapo. Mara ya kwanza amesema kwamba yuko kwa nyumba. Sasa hivi anapiga simu anasema kwamba ati nini sijui wakutane sijui wapi na wapi. Na ni wapi huko ambako mnaenda? Na ni kwa nini wewe umekuwa ukifanya hivyo?
Mi nimekuwa nikifanya aje?
Umekuwa ukifanya hivyo ni kumaanisha hiyo miezi yote ambayo nimekuwa sipo mmekuwa mkifanya hivyo. Na ni siri gani ambayo wewe unaijua ambayo nani mimi sijui ambayo mke wangu anafanya?
Si umngojee ukuje umuulize.
Direct.
Mimi kitu ninge prefer, sababu amesema yuko anakuja, wacha tumsubiri. Sawa.
Ni sawa. Sawa. Lakini mimi ningeomba director, kwa hekima ambayo unayo uweze kunisaidia hichi kitu. Ndio maana nilikuita kwa sababu nimeona umesaidia wengi. Kwa hiyo kama unaweza kunisaidia pia nitashukuru, kwa sababu hapa nilipo mimi nimeshachanganyikiwa kabisa kabisa, hata sielewi. Maana hata huyu mwenyewe namuona hapa kama shetani. Unaona huyu ni kama shetani sasa. Ninakuja kufurahia na familia yangu, ninakuta tatizo lingine tena. Yaani tatizo juu ya tatizo. Sasa sijui director utanisaidiaje.
Tutajua venye tutafanya. Sawa. Acha tu nini. I think utaweka tu hiyo kamera on. Sawa. Tujue venye kutaenda. Eh. Tungoje tuone ata take how long ndo afike. Sawa. Yes, my people. Keep on waiting. Tuone nini itaendelea hapa.